Na hizi ni taarifa mbalimbali kama ambavyo zinajiri kutoka katika maeneo mbalimbali. Mimi ni Emmanuel Charles na hii ni Uhondo TV. Tukiangazia ziara ya mawaziri wa wizara za kisekta, na sasa ni taarifa ya naibu waziri wa maliasili na utalii Mheshimiwa Mary Masanja mbunge. Yeye amewataka wakazi mkoani Njombe kuwa wahifadhi kwa kuacha tabia ya kukata miti ovyo na kuepuka kuvamia maeneo ya hifadhi. Amesema hayo katika ziara ya mawaziri wa kisekta ya kutatua migogoro ya ardhi kwenye kijiji cha Mpanga, wilaya ya Wanging'ombe, mkoani Njombe.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kufika mahali hapa, lakini kipekee kabisa niwapongeze wana Wanging'ombe. Nimesimama mbele yenu nikiwa nimepewa dhamana kubwa ya kusimamia maeneo yote tunayoyahifadhi. Natambua eneo hili tuna pori la akiba linaitwa Mpanga Kipengere, na ninyi mmekuwa ni wadau wakubwa wakubwa wa eneo hili. Tunatambua michango yenu mikubwa ambayo mnatusaidia kusimamia uhifadhi. Lakini nataka niwaambie kitu kimoja. Kwa nini tunatunza haya maeneo? Ni kwa sababu tunatunza mambo mengi yaliyomo ndani yake. Kuna vyanzo vya maji vimo ndani, kuna miti ambayo inatusaidia tunapata hewa safi na uhifadhi wa mazingira, lakini hii miti inatuletea pia mvua. Kwa hiyo niwaombe, sambamba na kuwepo kwa pori hili, tuwe wahifadhi wazuri, tusiende kukata miti hovyo, tusiingie ndani na kuvamia vyanzo vya maji. Tunatambua kwamba vyanzo vya maji ndivyo vinavyotusaidia leo hii tuweze kupata maji safi na salama. Kwa hiyo tunapoharibu, tunakuwa tumeharibu kila kitu, na mwisho wa siku tunakuwa hatuna maji ambayo tunatambua maji ni uhai. Lakini niwaambie kitu kimoja, kuyasogelea yale maeneo ni hatari. Kuna wanyamapori ndani yake, kuna uhifadhi kwa ujumla. La pili, tumekuwa na mtindo mbaya wa kusafisha mashamba, lakini wakati huo huo tunachoma moto. Unapochoma moto hauzingatii mpaka wako kuna nini, na mwisho wa siku ule moto unasogea unaenda mpaka kwenye maeneo yenye mashamba yetu ya miti, lakini na mapori yetu ambayo tumeyatunza vizuri. Hasara inayotokea ni kubwa sana. Unapokuwa unaandaa shamba, hakikisha unaangalia mwelekeo wa upepo unaelekea wapi. Usiwe katika maeneo ambayo kuna mashamba ya miti au kuna pori ndani yake, ili kudhibiti moto utakaojitokeza. Tujifunze, na kama huelewi basi toa taarifa kwa serikali ya kijiji, kata, wahifadhi tuko nao hapa jirani. Toa taarifa, mimi leo naandaa shamba, unawaweka wanakuwepo, unapochoma wapo, ili kudhibiti moto usifike mbali. Hasara inayopatikana inakuwa ni kubwa mno kuliko kuupanda leo mti miaka 12 imepita, alafu unateketea kwa moto. Mmenielewa ndugu zangu? Tutunze mazingira ili yatutunze.